Viongozi kadhaa wa mataifa ya Afrika, wengi wao kutoka nchi za Jumuiya ya Madola, wamewasili London kwa hafla ya kutawazwa kwa Mfalme Charles siku ya Jumamosi. Wale ambao tayari wako Uingereza ni pamoja na Paul Kagame wa Rwanda, Mfalme Mswati wa tatu kutoka Eswatini, Lazarus Chakwera wa Malawi, Hakainde Hichilema wa Zambia pamoja na George Weah wa Liberia miongoni mwa wengine. Rais Emmerson Mnangagwa atakuwa ndiye kiongozi wa kwanza wa Zimbabwe kuzuru London kwa zaidi ya miongo miwili baada ya Uingereza kuiwekea vikwazo nchi hiyo ya kusini mwa Afrika. Bwana Mnangagwa alisema kwamba alifurahi sana kupokea mwaliko wa kuhudhuria hafla hiyo ya kifalme na baadhi ya wabunge wa Uingereza. Hata hivyo, walikosoa mwaliko wake wakitaja madai ya ukiukaji wa haki za binadamu nchini mwake. Lakini bado haijabainika iwapo Rais wa Kenya William Ruto atahudhuria hafla hiyo baada ya kulalamikia kudhulumiwa kwa viongozi wa Afrika wakati wa safari za nje wiki iliyopita. Alikuwa akiashiria tukio ambapo marais wa Afrika walipandishwa basi ili kuhudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth nchini Uingereza. Kutoka nchi zinazozungumza Kifaransa, Rais wa Niger Mohamed Bazoum atahudhuria hafla hiyo ya kifalme, huku Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara akiwakilishwa na naibu wake Tiémoko Meyliet Koné. Waziri Mkuu wa Cameroon Joseph Dion Ngute atamwakilisha Rais Paul Biya katika hafla hiyo. Nchi hiyo ni koloni la zamani la Uingereza na Ufaransa. Asante kwa kunisikiliza, na hii ilikuwa ni sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusihi tu usiache kusubscribe chaneli yetu, kucomment, kulike na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi ndani ya familia ya Lokoma TV.